Habari, karibu katika chaneli yetu hii, vitabu na uchambuzi. Na leo tuna habari njema ambayo tunayo na tutakuwa na kitabu kizuri sana kutoka kwa mwandishi wetu nguri kabisa, kaka Joel Nanauka, na kitabu chetu kinaitwa Mbinu za Kujenga Ujasiri na Kujiamini. Mbinu za Kujenga Ujasiri na Kujiamini ndio kitabu ambacho tutakuwa tunakichambua leo. Na hiki kitabu kimekuwa kitabu bora sana kwangu, na hapa nitajaribu kukupa mambo kadhaa kidogo ambayo mimi nimejifunza kutoka kwenye hiki kitabu, lakini ni kwa ufupi sana. Upana wa kitabu hiki, tafuta mawasiliano na utaratibu mzuri wa kukipata kitabu kupitia mawasiliano au mitandao ya kijamii. Mfuatilie Brother Joel Nanauka, vitabu vyake utavipata na hakika vitakuongezea maarifa na ufanisi katika utendaji wa maisha yako. Vitabu vyake siku zote ni vitabu bora sana, hivyo ninakusihi sana usiache kujipatia nakala yako. Mimi ninakupa haya machache ambayo yanakuwa kama tu mwongozo wa kusaidia kujua nini kilichomo ndani ya kitabu hiki. Katika kitabu hiki mwandishi wetu Brother Joel Nanauka ameanza kuelezea kwa kuna watu, amechukua msemo ambao anasema there are people less qualified than you doing things you wanted to do simply because you decided to believe in them, because decided to believe in themselves. Umeona? Yaani kuna watu wana vigezo kidogo kuliko wewe, wanafanya vitu ambavyo wewe ungetamani kuvifanya, lakini kwa sababu wameamua kujiamini wao wenyewe. Kwa ndo maana tunajifunza mbinu za kujenga ujasiri na kujiamini. Kila aliyefanikiwa kutimiza malengo yake anao ujasiri. Pengine kusema wanachokiamini, kukifanya maamuzi wakati mwingine hata wasipoeleweka na watu, kusimamia mawazo yao. Naona watu wanaofanikiwa huwa wana hiyo kanuni. Pengine unaweza kusema kwanza wanao ujasiri, lakini wanachokiamini hata kama watu wasipowaelewa wao wanakifanya. Zishinde hofu zinazowatesa wengi. Ukitaka kushinda hofu usikae nyumbani na kuendelea kutafakari, toka na kafanye kitu. Hofu zinawatesa wengi. Ya kwanza ni hofu ya kuwa na uhakika wa matokeo yajayo. Hofu ya kutokuwa na uhakika na mambo yajayo. Wengi hofu hii inawatesa. Tutaangalia hofu kadhaa ambazo zinawatesa watu wengi. The fear of uncertainty. Nikiongea naye akikataa, hakikisha huhitimishi kabla hujafanya kwa kuhofia tu. Kwa kufanya maamuzi, kama unaongea naye, kama atakataa akatae, lakini ukiwa umeongea naye usiogope kuongea naye, usiogope kumfikia kwa sababu ya hofu kusema atakukatalia. Na unaweza kukuta ukienda akakubali, kwa bado unakuwa una chance au una fursa ya kuweza kumfikia. Jambo ya pili, hofu ya pili ni hofu ya mabadiliko. Hofu ya mabadiliko, fear of change. Usione ukabadili unachokifanya sasa ndio hakuna maisha. Yaani usione kama utaacha kazi labda utabadili mazingira hayo ndo hakuna namna nyingine utaishi. Mabadiliko yapo na yanatokea, hivyo amua kuwa na namna ya kufikiri iliyo bora ambayo itakusaidia hata mabadiliko yakija yasikuathiri kwa kiwango ambacho utapoteza hata kujiamini. Amua kufanya maamuzi. Bila maamuzi hakuna kitu kitakachobadilika. Kuamua kuwa mtu unafanya maamuzi. Ni wakati wa kufanya maamuzi ndio hatima yako inatengenezwa. Yaani katika wakati wa kufanya maamuzi ndio hatima inatengenezwa. So amua kufanya maamuzi. It is the moment of decision when your destiny is shaped. Ni msemo ambao ameuchukua kutoka kwa Tony Robbins, kuwa katika wakati wa kufanya mabadiliko ndipo ambapo hatima Inabadilikwa. Ukiwa na maamuzi fulani yatakayokubadili kuwa mwenyewe, simama nayo. Wengine watakuelewa baadaye. Yaani wengine wanaogopa kwa nikifanya haya maamuzi sijui itakuwaje, lakini wewe ukiwa na maamuzi ambayo unaona yatakupelekea hata kufanya kubaki peke yako, bado yaamue kama yana umuhimu kwako. Kuna maamuzi yamefichwa katika muda. Wepesi wako wa kuamua hufanya kutokea. Unaona kuna haya maamuzi ambayo ni timely. Ukiyaacha kutokuyafanya leo, unakuwa umeyakosa jumla au yamepita. Kwa hakikisha unakuwa mwepesi katika kufanya maamuzi. Lakini Mungu hakupi ahadi kulingana na uwezo wako, bali kulingana na uwezo wake na size yake. Amini alichosema juu yako kitatimia. Kwa kitu alichosema Mungu kwa ajili yako kitatimia. Hakikisha unaamini alichosema Mungu zaidi kuliko hali unayoiona, uwezo unaouona, hivyo itakusaidia sana. Maamuzi yako yanatokana na mambo mawili. Moja, yanatokana na mambo mawili. Moja ni hofu inayokuendesha maamuzi, na mbili, maamuzi ya kusimamia unachokiamini. Kwa maamuzi yako yanatokana na haya mambo mawili: hofu inayokuendesha, lakini pili ni maamuzi ya kusimamia unachokiamini. Hakuna kitakachobadilika kama hutafanya kitu. Hatua muhimu unazotakiwa kuzichukua ili kuwa na ujasiri wa kudumu. Sasa tuangalie hatua kadhaa ambazo tunaweza kuzichukua ili kuwa na maamuzi ya kudumu, yani na ujasiri wa kudumu. Kafanye kitu cha tofauti kuongeza uwezo wako. Kama alienda kupata kozi Monduli ili apande cheo jeshini. Ukisoma katika hicho kitabu utaona kuwa kuna mwanajeshi ambaye alienda Monduli kwa ajili ya kwenda kufanya kozi ya kumwongeza uwezo ili apande cheo. Kuna wewe kuna maamuzi fulani hautayapanda, hautayafikia. Kuna viwango hutafikia kama hutaongeza uwezo. Nenda soma vitabu, nenda fanya kitu ambacho kitakusaidia kuongeza uwezo wako ili uzidi kuwa na ujasiri wa kudumu. Then namba la pili, kabiliana na jitu lako leo. Kadri usivyoamua kukabiliana leo linazidi kuwa gumu. Kwa kama kuna jambo ambalo unaona linakuzidia, amua kukabiliana nalo leo. Usisubiri hilo jitu au usisubiri hilo jambo likawa kubwa. Ni kama Daudi alivyoliangusha jitu Goliath. Kwa hivyo ndivyo ambavyo pia na wewe kuna jitu, matatizo ni kama majitu. Kuhakikisha unalikabili. Kama hulikabili leo, linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa gumu. Hivyo hakikisha unalikabili unaloliogopa au changamoto inayokuchangamotisha leo. Jenga ujasiri kwa kuchukua hatua hii leo. Hata kama itaonekana ni ngumu, lakini ni muhimu. Vuka kama unapaswa kuwa kama uvuke kama nesi anapokuchoma sindano, sio hakupendi bali anataka upone. Naona kuna wakati ambapo nesi anakuchoma sindano kweli unasikia maumivu na nini, lakini kwa ile anapokuchoma najua anataka kupona, kwa anakuchoma unasikia maumivu, lakini anakupa dawa ambayo itakuponya. Watu wengi wanakufa na miaka 25, wanazikwa wakiwa na miaka 75. Benjamin Franklin aliwahi kusema kwa watu wengi wanakufa na miaka 25, lakini wanazikwa wakiwa na miaka 75. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na hofu, yale mambo ambayo walikuwa wanataka kuyafanya basi wanakuwa wameyaacha na wanafanya tu yoyote ambayo yanawaendesha, wana conform, wanaenda kwenye mfumo tu ambao unapaswa unawaendesha, wanaacha kuamua na kusimama vile ambavyo wao wanaona na vile wako wameumbwa kufanya. Jinsi unapaswa kuishi living na si kusukuma siku surviving. Kuhakikisha unaishi. Ukiwa na mambo ambayo unafanya unaona kabisa siishi, badilisha namna, anza kuishi, just not survive. Jinsi ya kupata matokeo katikati ya hofu. Kwanza, kuna mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia kupata matokeo hata katikati ya hofu. Ya kwanza, jiamini mwenyewe hata kama wengine hawatakuamini. Endelea kujiamini. Yaani amini kile ulichokiamua, simamia hicho hata kama wengine hawakuamini, Siku moja kitakapotimia watakuwepo wakisema, ulikuwa ukisema tunamfahamu vizuri, huyu ndiye ana. Sasa wewe jiamini, usivunjike moyo, simama peke yako, simamia maamuzi yako. Jambo lingine, vitu vitakavyokuzuia mara zote tunavitengeneza kwa mtazamo wetu, kiuhalisia vipo. Vitu vinavyotuzuia mara zote huwa tunavitengeneza kwa mtazamo wetu, lakini katika uhalisia havipo. Jambo lingine, jiamini kuwa wewe ni mshindi bila kujali vile ulivyo. Ushindi upo ndani yako. Yaani usiangalie hali ulivyo nje, wewe angalia ndani mwako, wewe ni mshindi. Ukijitazama as a victor, kama mshindi kweli utashinda. Na kitu kingine, kitu kitakachoonyesha utofauti wako kinaweza kuwa ndio kimebeba jambo la kushangaza dunia. Tunaona kuna mfano ambao utaonekana ni tofauti pengine, lakini utofauti huo ndio unaweza ukaionyesha dunia mambo ya tofauti. Kuna mwanadada anaitwa Jessica Cox, rubani asiye na mikono toka Marekani. Naona huyu ni mwanadada ambaye hakuwa na mikono, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuwa rubani mzuri wa ndege, na hata sasa ni rubani kwa sababu ya hiyo ndoto na kujiamini ambako alikuwa nako. Lakini kuna Konosuke Matsushita, kijana asiyekuwa na ujuzi mpaka kuwa na kampuni ya Panasonic. Huyu naye ni kijana ambaye alikuwa ukifuatilia historia yake alikuwa hana ujuzi, lakini kwa kufanya kazi kwake na vile ambavyo alikuwa anatenda alikuja mpaka kuwa mmiliki wa kampuni ya Panasonic. Then usiruhusu ndoto yako ifie ndani yako. Usiruhusu ndoto yako ifie ndani mwako. Anasema Norman Cousins, the tragedy of life is not death, but what we let die inside of us while we live. Yani jambo baya au gumu kuhusu maisha si kufa, bali ni yale tunayoyaacha yafe ndani yetu tukiwa bado tungari tunaishi. Please don't let your dream die. Usiache ndoto yako ife. Yaani kile kitu ambacho unakiona kiko ndani mwako usikubali kukiacha kife. Usikatishwe tamaa unapoona hupati matokeo. Hili ni jambo lingine. Mfano wa Brian Tracy. Brian Tracy aliyekuwa amejiandaa kuwa amejiandaa kwa masaa 300 kwenda kuzungumza na watu kwa gharama za dola 2000. Wakatokea watu 7 na walikuwa ndugu. Mmoja ndio alipaswa alipe kwa kufuatiliwa, alilipa dola 295. Leo kwa saa moja anahitajika na analipwa mamilioni. Ameandika vitabu zaidi ya 70 na lugha mbalimbali zaidi ya 30. Lakini siku ya kwanza alipokuwa na ndoto ya kwanza kuwa mzungumzaji, Brian Tracy ameandika vitabu kama Eat That Frog, ameandika vitabu vingi pia kuhusu mambo mbalimbali ya nidhamu na anasisitiza discipline. Na kipindi anaanza alikuwa kama mzungumzaji, aliandaa kongamano, amealika watu, alijua wanahudhuria watu wengi, na ameweka ukumbi wa kukaa watu 300, amejiandaa kwa masaa ya kutosha. Lakini walikuja watu 7 kwenye hiyo tukio lake, na wengine 6 ni ndugu na mmoja ndo alikuja kulipa dola 295 na kwa kufuatiliwa sana. Kwa unaona, lakini ndoto yake hakuiacha pale, akasema sasa nimepata hasara nimeiacha. Aliendelea na hiyo ndoto yake mpaka leo, akizungumza kwa lisali moja analipwa hela nyingi sana, mamilioni ya dola, kwa sababu kuna kipindi alipita. Lakini pia ameandika vitabu vingi kama hicho ninachokutajia kwa Eat That Frog ni moja ya kitabu ambacho ameandika Brian Tracy, na ameandika vitabu vingi sana ambavyo vinahamasisha na vinajenga. Lakini jambo lingine, mchonge Daudi wako. Antonio na Agustino walipewa kazi wachonge mfalme Daudi kutoka katika jiwe. Walisema haiwezekani, jiwe si zuri. Wakati akapewa michangero kazi ile ile aliweza, na alipoulizwa anasema Alimuona Daudi kwenye jiwe, alichokifanya ni kutoa kisicho Daudi. Kwa wakati wengine walisema haiwezekani kumchonga Daudi kutoka kwenye jiwe, lakini huyu walipewa watu wawili hiyo kazi, walishindwa, walisema haiwezekani, lakini alipewa huyu Michangero akatengeneza. Anasema walipomuuliza kwa nini wewe uliweza wakati wengine walishindwa, anasema kwenye lile jiwe nilimuona Daudi. Sasa nilichokuwa ninafanya mimi nilikuwa natoa tu zile sehemu ambazo sio Daudi, na baadaye akakamilisha Daudi akatokea kama walikuwa wakitengeneza sanamu ya Daudi. Kwa na wewe unapaswa kumchonga Daudi yako. Unapaswa kujitengeneza vile ambavyo unajiona. Watu wengine ambavyo hawaoni, wewe unajiona. Anza kujitengeneza na kuwa vile ambavyo unajiona. Jinsi ya kujua hujiamini. Unajua unachopaswa kufanya au kuamua, lakini unaogopa utashindwa au utakosea. Kwa hii nayo ni namna ya kujua hujiamini, kwa unajua kabisa kitu hiki kinanipaswa kufanya, lakini au unaogopa kuamua kukifanya kwa sababu unajua pengine utashindwa au utakosea. Lakini kwenye maisha hupati kilichopo, bali unapata unachokipigania. Umeona? Hii ndio siri ya kwenye maisha sasa. Kwa kwenye maisha unachokipigania ndio unapata, ila haupati kilichopo. Kuna vitu vingi vilivyopo vizuri, lakini si utavipata, unapata kile tu unachokipigania. Jinsi ya kushinda hofu inayoua ujasiri wako, ya kwanza ni nguvu yako utaipima baada ya kutokwa na machozi. Usilie muda mrefu na changamoto iliyokusababishia matatizo, bali futa machozi, endelea na mapambano. Once you learn how to die, you learn how to live. Professor aliwahi kusema Professor Mori kuwa siku utakapojifunza kufa, you learn how to live, ndio utakapojua namna ya kuishi. Ukiwa unakaribia kufa, ndio unaona mambo mengi ya msingi kufanya ukiwa hai. Ishi bila majuto. Hakuna siku utasema kila unachotafuta unacho, bali unapaswa kuwa na shukrani kwa ulichopata leo. Shukuru, lakini anzia kwenye hicho ulichonacho kupata unachokitaka. Maisha ni hatua. Ukipata ulichokuwa unatamani, kesho unatamani kikubwa zaidi. Unataka kuwa na vitu ulivyokuwa unavitamani leo, unaviona kama kawaida. Unakuta kwenye maisha ni mchezo huo upo. Unakuta vitu ulivyokuwa unavitamani ukivifikia unatamani vikubwa zaidi, unaona vitu ulivyokuwa navyo kana kwamba havikufai tena. Kwa hakikisha unaendelea na kwa moyo wa shukrani, lakini kuendelea mbele na kupambana kusonga mbele. Usipojifundisha kuthamini ulivyo navyo, kila ulicho nacho hupoteza thamani. Usipojifundisha kuthamini ulivyo navyo, kila ulicho nacho hupoteza thamani yake, na unaanza mazoea, unaona ukawaida na uthamani uliokuwa unauona mwanzo unapotea. Kuhakikisha kabisa unajifundisha macho yako kuona uthamani wa vitu ambavyo ulikuwa unavipambania, sio kuwa umepata. Ndio maana nakuta mfano huu sio mfano kwenye kitabu, lakini ni mfano wa kawaida tu kwenye maisha. Nakuta mtu alikuwa anampenda mwanamke fulani, anamuona ni mzuri sana, lakini akimuoa, akikaa naye, anaanza kumdharau, anaanza kumuona kawaida. Ile hali aliyokuwa anamuona nayo mwanzo inapotea. Ule msukumo aliokuwa anamuona nayo mwanzo unapotea. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu ni kawaida yetu, tuna mazoea, tunaacha kuthamini vile vitu ambavyo tulikuwa tunavitafuta tukivipata. Kwa kumbe ukipata kile kitu ulichokuwa unakitafuta kithamini, alafu endelea kupambana katika kutafuta vitu vingine na kuwa na moyo wa shukrani. Jifunze kushukuru Mungu kwa kile ulichonacho. Count your blessing one by one. Shukuru Mungu katika vitu ambavyo Mungu amekujalia. Unaweza ukaviona ni kawaida, wengine hawathamini hata uhai, lakini hawathamini hata afya, lakini hiyo afya ni mtaji mkubwa. Siku ukikosa ndipo utaelewa namna ambavyo ni muhimu sana kuwa na afya. Ni muhimu sana kuwa na nguvu. Ni muhimu sana kuwa na hiyo mikono. Ni muhimu sana kuwa na miguu. Ni muhimu sana kuwa na masikio yenye uwezo wa kusikia. Kuna siku mimi nilikosa tu ladha, kusikia ladha ya chakula, yani ni kama pua ilikuwa haipati harufu. Nimepata shida sana, lakini ni kitu ambacho kipo siku zote na sijawahi hata kumshukuru Mungu kwa Mungu ninakushukuru kwa sababu ninaweza kusikia harufu, kwa sababu ninaweza kusikia ladha. Naona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu cha maana. Kwa jifunze Kuhesabu baraka zako moja baada ya jingine. Baraka sio vitu tu, baraka ni mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia, ambayo Mungu amekupa. Endelea kujifunza kumshukuru Mungu kwa hayo moja baada ya jingine, na utaanza kuona neema za Mungu zaidi. Thomas Edison anasema, when a man put limit on what he will do, he has put a limit on what he can do. Unaona, anasema kama mtu ameweka kizuizi katika mambo atakayoweza kufanya au anayoweza kufanya, huyo ameweka kizuizi katika uwezo au katika mambo anayoweza kufanya. Jenga uwezo wa kudhibiti hisia zako katika nyakati, hasa nyakati ngumu. Kwanza, hisia za kukataliwa. Sahau kukataliwa, songa mbele. Dhibiti hisia hizo, kwa sababu kuna wakati hisia za kukataliwa katika wakati fulani zinaweza zikawa na maumivu makubwa sana kwako, lakini jifunze kuzipuuza na kuziacha huku ukisonga mbele. Lakini hisia za hasira, nyamaza wakati mwingine. Kwa unakuta wakati mwingine unaweza kuwa na hasira, lakini jifunze hizo hasira kudhibiti, nyamaza. Usiingie katika mtego wa kuharibu mahusiano na watu kwa sababu tu ya hasira. Jambo lingine, hisia unaposingiziwa, usiruhusu uchungu na maumivu uue ndoto yako, kwa sababu unakuta mwingine alivyosingiziwa tu kila kitu chake kilibadilika. Hivyo jifunze kuwa na huo moyo wa ujasiri na kuweza kutokuruhusu uchungu na maumivu uue ndoto yako sababu tu ulisingiziwa. Mambo huwa, muda huwa una prove, muda una prove innocence, muda una prove au unathibitisha kutokuwa na hatia. Kwa unakuta kama walikusingizia, baada ya muda ukienda haitakaa hivyo gizani, baadaye itakuja kujulikana tu. Kwa hivyo usikubali maumivu na uchungu ukaua ndoto yako. Jambo lingine, ujasiri sio pale unapokuwa na nguvu za kuendelea, bali ni pale unapoamua kuendelea hata kama unaona hauna nguvu. Kwa huu ndio ujasiri sasa, kuwa pale unapoona huna nguvu ya kuendelea, lakini unaamua kuendelea hata kama unaona hauna nguvu, huo ndio ujasiri. Lakini jambo lingine la kukusaidia kujenga ujasiri na kujiamini ni amua kuwa wa tofauti. Hakikisha haupimi siku yako kwa matokeo tu, bali hata kwa mbegu ulizopanda pia. Kwa unakuta kuna wakati watu wengine wanaweza wasione au mwenyewe usione umefanya kitu gani, lakini kuna wakati ni wa kuwekeza, kuna wakati ni wa kupanda mbegu, kuna wakati ni wa kufukia mbegu ambapo hautaona matokeo wala hautaona mavuno, lakini jifunze kuhesabu kwa leo nimefanya 1 2 3, hiki kitu nilichokifanya ni mbegu ya jambo ninalolitaka. Hiki kitu ni mbegu ya jambo ninalolitaka. Kwa jifunze kuhesabu siku yako, matokeo sio kwa matokeo peke yake, bali hata kwa zile mbegu ambazo umezipanda. Hivyo itakusaidia kuwa na tunasema ni ule moyo wa kuendelea, kwa sababu tayari umetambua ya kwamba kuna kitu kimefanyika, kuliko ukikaa ukiendelea kutazama na kuona kuwa hakuna unachokifanya, pengine unasoma tu au unajifunza tu jambo fulani, lakini ni wakati mwingine ni mbegu. Hizo ni mbegu unazopanda kuwa mtu fulani, kuwa mtu wa aina fulani, kuwa mtu wa utofauti. Kwa hiyo jifunze sana kuwa ni mtu wa tofauti. Hakikisha hayo yote. Ujasiri, kumbuka, ni si tu kuendelea unapokuwa una nguvu, lakini ujasiri pia ni uwezo wa kuendelea mbele hata pale unapokuwa hauna nguvu. Basi kwa haya machache ambayo nimekutafakarisha, ni kushukuru sana kwa kuwa umeendelea kufuatana na mimi hata hapa mwisho, na huu ni uchambuzi wa hiki kitabu ambacho amekiandika Brother Joel Nanauka. Tumeona kuhusu mbinu za kujenga ujasiri na kujiamini, na nikusihi sana ukitafuta hiki kitabu ukisome kwa kina. Ameelezea hiyo mifano, ameelezea hayo mambo kwa kina ambayo nimekutajia tu mimi baadhi mifano kwa ufupi, lakini kwenye kitabu chake ameielezea kwa kina sana. Nikusihi sana usikose nakala yako ya hiki kitabu na kitakuongezea hatua kubwa zaidi. Mimi mchambuzi wako wa hiki kitabu naitwa Japhet Katana, na kitabu hiki kimenibariki na kimenifurahisha na kimenipa hatua nyingine, hasa katika kuhesabu siku yangu si tu kwa matokeo bali kwa kuhesabu pia hata mbegu ambazo nimezipanda katika siku hiyo husika. Basi ninakusihi sana uendelee kufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea, lakini unaweza ukatujulisha kama kuna kitabu chochote ungependa tukichambue katika hii channel yetu ya vitabu na uchambuzi, tutavichambua na tunatamani kuendelea kupata ushirikiano wako. Kama unatamani kuhusiana zaidi na sisi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii, fuata akaunti zetu Facebook, lakini unaweza ukawasiliana namba zetu za WhatsApp ambazo zipo kwenye description, au unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 7, alafu unaendelea 45 74 66 91. Unaweza ukawasiliana nasi live hata kwa WhatsApp na ukatueleza vile ambavyo umejifunza chochote na umepata hatua kutoka katika hii muhtasari au summary za vitabu ambavyo tunaendelea kuchambua kupitia katika hii channel yetu ya vitabu na uchambuzi. Lakini nikusihi sana, kama bado hauja subscribe kwenye hii channel yetu, fanya hivyo sasa ili uendelee kupata makala mbalimbali, vitabu mbalimbali ambavyo tutaendelea kuchambua. Hii kazi ndio imeanza na tutaendelea hivi, na tutakuwa na vitabu vingi sana ambavyo tutaendelea kuvichambua na tutaendelea kuzidisha ubora wake hata baadaye kuleta hivi uchambuzi kwa namna ya video. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha jamii yetu inapata maarifa na tunaweka kitu cha watu kuwa na kiu ya kuyatafuta maarifa kupitia kusoma na kujijenga katika ufahamu wao. Basi nikutakie wakati mzuri, nikukaribishe tena hapa, lakini jambo kubwa unaloweza ukafanya ni kusubscribe, lakini pia unaweza ukatusaidia kushare hizi videos na ukatusaidia kualika rafiki zako. Mwambie wanasema kizuri kula na mwenzako, ulichopata ambacho unaona kimekupendeza mwambie na rafiki yako. Asante, bye bye.